Wahudumu waingia, zima simu yako ujiandae kwa ajili ya ibada kuu ya leo. Wahudumu waingia, zima simu yako ujiandae kwa ajili ya ibada kuu ya leo. Roho Mtakatifu tunakualika, Bwana tawala ibada hii twakuomba. Roho Mtakatifu tunakualika, Bwana tawala ibada hii twakuomba. Roho Mtakatifu tunakualika, Bwana tawala ibada hii twakuomba. Roho Mtakatifu tunakualika, Bwana tawala ibada hii twakuomba.
Tusimame wote na mbishaji asogee mbele. Wimbo namba 12.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Baba yetu unaishi juu mbinguni, jina lako litukuzwe masaa haya. Watoto wako tumekuja kukuabudu, tunaomba utupokee jinsi tulivyo, na mwisho wa wakati ututoe tukiwa washindi.
Amina.
Bariki kila mmoja aliyekuja hapa, mponye kila mmoja aliyekuja hapa, na mwisho wa wakati utakapokuja, milele itakapopambazuka, sisi sote kwa ujumla tulivyosimama hivi tukakulaki hewani.
Amina.
Kuwa nasi katika ibada ya leo kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Makambi 2025.
Bado mbona tumepoa? Makambi 2025. Basi ninaona kwa nyuso za kufuraha kabisa tukiwa tumechangamka. Ndugu zetu na rafiki zetu mnaotufuatilia live, karibuni katika ibada ya makambi katika mtaa wetu wa Matundasi. Karibuni sana. Tunawaalika pia kwa juma zima hili, karibieni hapa tuweze kujifunza pamoja na tuweze kufurahi. Basi kwa wakati huu pia tuendelee kufurahia makambi yetu tukiwa tunamshangilia Bwana kwa kumsifu, lakini tukae katika mkao mzuri ili tuweze kusikiliza kile Mungu ambacho anatupatia kupitia watumishi wake. Basi kwa wakati huu nimkaribishe aliandaliwa kwa fungu kuu. Karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Niwalike katika maandiko matakatifu. Fungu letu kuu linatoka katika kitabu kile cha Zaburi 62 na ule mstari wa 8. Tufungue Biblia zetu. Zaburi 62 na ule mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Nitarudia. Enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Bwana awabariki na karibuni katika ibada ya mchana wa leo.
Basi sote tusimame na wimbo wetu mkuu namba 69. Praise team kwa haraka.
Heshima na kichwa, tupige magoti.
Basi tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, ketie mahali pa siri juu mbinguni, mchana huu wa leo, e Mungu wetu, tunalihimidi na kulisifu jina lako kwa namna ya pekee sana, kwa fadhili zako nyingi na rehema zako nyingi ambazo tena umetukusanya na kutukutanisha kutano hili lote kwa ajili ya kulisikia jina lako Bwana. Tunasema jina lako litukuzwe. Wakati huu Mungu wetu unapoenda kuzungumza nasi tena neno lako la uzima, tunakusihi tena Roho wako Mtakatifu akanene na kila mmoja wetu, ili yale ambayo tena umeyakusudia ututengeneze na kutuweka katika njia ambayo ni ya kweli na ya uzima. Baba, katende hivyo sawasawa na wingi wa fadhili na rehema zako. Kamtumie mtoto wako na mtumishi wako mchana huu anapoenenda kusimama na kukimega kila ambacho umemwandaa kwa ajili ya kukifikisha kwa watoto wako. Baba, kamtumie tu yeye kama chombo, lakini msemaji mkuu ukawe ni wewe. Tunasadiki kwamba katika ibada hii utaendelea kutamalaki katika eneo hili, ukisadikisha sana mioyo yetu na kutunyenyekeza, ili tukatoke tukiwa tumefinyangwa na kutengenezwa katika neno lako lililo la kweli. Uwe nasi Mungu wetu, tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, jina kuu, tunasema amina. Amen.
Basi kwa wakati huu kwaya iliyoandaliwa kwa ajili ya kumsifu Mungu ijongee kwa haraka.
Kwaya ya Hope Matundasi twashukuru Mungu wa mbinguni kutufikisha kwenye kambi. Tunaomba Roho Mtakatifu kweli atutakase kwenye makambi ya utakaso. Kwaya ya Hope Matundasi twashukuru Mungu wa mbinguni kutufikisha kwenye kambi.
Naomba Roho Mtakatifu kweli atutakase kwenye makambi ya utakaso. Israeli wa kimwili walikwenda nao wanyama wa kafara ili watakaswe. Walikwenda na sadaka za kutoa kwa kushukuru Mungu wa mbinguni kuwalinda. Israeli wa kiroho tumekuja tutakaswe kwa damu yake Yesu ya thamani. Tunapaswa kushukuru Mungu wetu kwa kutufikisha kwenye makambi haya tena. Israeli wa kimwili walikwenda nao wanyama wa kafara ili watakaswe. Walikwenda na sadaka za kutoa kwa kushukuru Mungu wa mbinguni kuwalinda. Israeli wa kiroho tumekuja tutakaswe kwa damu yake Yesu ya thamani. Tunapaswa kushukuru Mungu wetu kwa kutufikisha kwenye makambi haya tena. Ombi letu kwaya ya Hope kwake Yesu, tusamehewe dhambi ambazo tulozitenda, tutakaswe kwa damu yake ya thamani ipitayo kafara za wanyama wa zamani. Ombi letu kwaya ya Hope kwake Yesu, tusamehewe dhambi ambazo tulozitenda, tutakaswe kwa damu yake ya thamani ipitayo kafara za wanyama wa zamani. Israeli wa kimwili walikwenda nao wanyama wa kafara ili watakaswe. Walikwenda na sadaka za kutoa kwa kushukuru Mungu wa mbinguni kuwalinda. Israeli wa kiroho tumekuja tutakaswe kwa damu yake Yesu ya thamani. Tunapaswa kushukuru Mungu wetu kwa kutufikisha kwenye makambi haya tena. Israeli wa kimwili walikwenda nao wanyama wa kafara ili watakaswe. Walikwenda na sadaka za kutoa kwa kushukuru Mungu wa mbinguni kuwalinda. Israeli wa kiroho tumekuja tutakaswe kwa damu yake Yesu ya thamani. Tunapaswa kushukuru Mungu wetu kwa kutufikisha kwenye makambi haya tena. Israeli wa kimwili walikwenda nao wanyama wa kafara ili watakaswe. Walikwenda na sadaka za kutoa kwa kushukuru Mungu wa mbinguni kuwalinda. Israeli wa kiroho tumekuja tutakaswe kwa damu yake Yesu ya thamani. Tunapaswa kushukuru Mungu wetu kwa kutufikisha kwenye makambi haya tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamemtukuza Bwana kwa kupitia wimbo huu uliopita? Haleluya. Bwana awabariki ninyi mliokwisha kumtukuza Bwana. Swali langu ni hili: ulichokiimba na wewe kimekuongoa? Maana unaweza ukaimba ukatufanyia vyote, kumbe wewe unatufanyia sanaa. Sasa.